Okay, wachungaji, yani mapasta. Pasta ni mtu yule ambaye anatembea na security, ako na bodyguard. Pale kwake manyumbani ameweka ma CCTV kwa ajili ya ulinzi wake. Alafu wewe anarudi kanisani anakuuzia mafuta. Anakuuzia mafuta, wewe uende ukaweke kwa kona zako za nyumba. Eti hiyo sasa hiyo mafuta ni ulinzi wako. Ni sawa, tujakataa. Kitu kingine, anarudi then mnamchangia kwa kanisa anunue gari. Unasikia harambee iko hii, harambee pastor inafaa achangiwe anunue gari. Na wewe ikifika ni wakati wako unaambiwa upige magoti, unasikia fire, pokea. Pokea. Huu mwaka auishi. Ndugu zangu na madada zangu, wacheni niwaambie hivi, tunapotezwa, tunapotezwa. Hakuna vile ambavyo utaniambia eti unaomba Mungu akupee pesa wakati umetoka na pesa zako unapeleka ati kama sadaka, sijui fungu la kumi unapeleka kwa kanisa, na wewe unarudi tena kwa nyumba ushapeleka pesa kwa kanisa eti unapelekea Mungu, alafu tena unarudi unaanza kuomba Mungu. Ndugu yangu, hutawahi pata. Kama ulikuwa na pesa unapeleka kanisani, si ndio? Alafu unarudi unaanza tena kupiga magoti ati Mungu Baba nifungulie njia nipate pesa. Uongo. Wakati ulikuwa nazo ulipeleka. Ni gani zenye unaomba? Pesa zenye unaomba ni gani? Kwani yenye unaomba ni tofauti na ile yenye umepeleka kanisani? Tuache kuibiwa, tuache kuibiwa, tuache kuibiwa. Kama huyo Mungu anakujanga anachukua sadaka anaenda nayo, hata mimi ningechukua nipeleke. Sawa? Iko hivyo, najua watanikashifu lakini ni ukweli.